Mpendwa katika Bwana, karibu, karibu tena siku ya leo tunapoendelea na mada yetu tajwa ambayo tumeianzisha tangu jana na tumepata kufanua kwa ufupi, lakini leo hebu tuendelee pale tulipoishia jana bila kupoteza muda. Katika kuendeleza somo letu tunaanzia pale katika kuelewa kwamba hakuna udhuru kwa upofu wa makusudi. Kuna baadhi ya watu wamepata kufunuliwa shuhuda tofauti tofauti na wengi wamepata kuweka udhuru tofauti tofauti, lakini tunachotakiwa kuelewa, tuelewe Ellen White anatuambiaje juu ya wale wanaoweka udhuru. Anasema kwamba hakuna yeyote atakayehukumiwa kwa kutokutii nuru na ujuzi ambao hawakuwa nao kamwe. Hakuna yeyote atakayehukumiwa kwa kutokutii nuru na ujuzi ambao hawakuwa nao kamwe, na wala wasingeweza kupata. Lakini wengi hukataa kutii ukweli uletwao kwao na mabalozi wa Kristo kwa sababu wanataka kufuata kanuni za ulimwengu na ukweli uliofikia fahamu zao. Nuru ile ambayo imeangaza rohoni itawaweka hatiani katika hukumu. Kila mtu katika ulimwengu amepata kufunuliwa baadhi ya kweli za Mwenyezi Mungu. Kama tunavyoelewa, Waadventista wa Sabato wamekuwa wakihubiri habari ya ukweli wa Mungu, lakini watu wamekuwa wakifanya mioyo yao kuwa migumu kuitii. Kwa mantikio, hakuna uzuru utakaokuja kukufanya wewe upate kuhesabiwa haki wakati uliipinga kweli kwa makusudi. Hiyo tunaipata katika kitabu cha kimoja kinaitwa, naweza ngoja nikisome hapa, kinaitwa Bible, ni kitabu cha Seventh Day Adventist Bible Commentary Volume 1, Commentary Volume 1 na ile Volume 5, Volume 5 chapter page number 1145. Anasema kwamba katika kitabu cha hicho cha Volume 5 Bible Commentary mwaka hiyo 1145 inaendelea kusema kwamba ya mwaka 1893 ni tofauti na ile ya kwanza. Ya kwanza ni 1884. Sasa ya pili anasema kwamba wale wanaopata fursa ya kusikia ukweli na bado hawajitahidi kuusikiliza na kuuelewa, wakidhani kwamba endapo hawausikii basi hawatawajibika, watahukumiwa kuwa na hatia mbele ya Mungu kana kwamba waliusikia na kuukataa. Hakutakuwa na udhuru kwa wale wanaochagua kuendelea katika makosa wakati ambapo wangelielewa kile ambacho ni ukweli. Katika mateso na kifo chake Yesu amefanya upatanisho kwa dhambi za kutokujua, lakini hakuna fidia iliyotolewa kwa ajili ya upofu wa makusudi. Hatutawajibishwa kwa ajili ya nuru ambayo haikufikia utambuzi wetu, bali kwa ajili ya ile nuru ambayo tumeipinga na kuikataa. Mwanadamu asingeweza kuelewa ukweli ambao haukuwasilishwa kwake kamwe, na hivyo basi asingeweza kuhukumiwa kwa sababu ya nuru ambayo hakuwahi kuwa nayo kamwe. Kwa hiyo mwanadamu hatahukumiwa kwa nuru ambayo hajawahi kuisikia. Lakini kama wewe ulisikia ukafanya masikio yako kuwa magumu na usitake kuisikiliza na kufuatilia kwa undani, kwa nini hawa watu, ulisikia watu wanaitwa Wasabato, hujataka kwenda kuwauliza Wasabato ndo wakina nani, Usabato umetoka wapi? Wewe umeshindwa kuquestion, lakini ukisikia mtu anakuhubiria unaona hao wajinga. Hakuna uzuru wa namna hiyo utakao kupatia haki ya kwenda mbinguni. Kwa mantikio unatakiwa unyenyekee wewe mwenyewe, utii wewe mwenyewe, na ndipo ukweli utakapokuweka huru. Kwa hiyo kuna umuhimu wa ukarimu kwa vitendo. Maamuzi ya siku ya mwisho hutegemea ukarimu wetu kwa vitendo. Kumbuka tunaangalia habari ya chapa ya mnyama na muhuri wa Mungu. Naomba nisome kwa haraka haraka ili tupate haida, maana nukuu ni nyingi mno, ili tupate na muda wa kuweza ku maintain. Nikimaliza hili, unakaribishwa kwa maswali na tutaweza kuweka siku maalum ya maswali na Mungu atakubariki sana. Maamuzi ya siku ya mwisho hutegemea ukarimu wetu kwa vitendo. Kristo hukubali kila tendo la wema kama lililotendewa kwake. Hii tunaipata katika Testimonies to Minister 399.
Mwaka 1896. Wakati mataifa yatakapokusanyika mbele yake, patakuwepo na matabaka mawili tu, na hatima yao ya milele itaamuliwa kwa kile walichokifanya au walichopuuzia kumtendea yeye kupitia kwa maskini na wanaoteseka. Miongoni mwa watu wa mataifa wamo wale wanaomwabudu Mungu bila kuwa na ufahamu, wale ambao nuru haikufikishwa kwao kamwe kwa njia ya kibinadamu, lakini hata hivyo hawatapotea, ingawa hawaijui sheria ya Mungu iliyoandikwa. Wameisikia sauti yake ikinena nao katika vitu vya asili, na wametenda mambo yale ambayo sheria ilitaka. Matendo yao ni ushahidi kuwa Roho Mtakatifu amegusa mioyo yao na wanatambuliwa kama watoto wa Mungu. Hili ni swali ambalo wengi wamekuwa wakiuliza, je, wazee wetu wa zamani itakuweje? Wale watahukumiwa kulingana na kile ambacho walikijua. Kama walijua kweli wakayaishi kwa kweli, watahesabiwa haki. Kwa mantiki hiyo, ni kwa jinsi gani wale walio wanyonge miongoni mwa mataifa na miongoni mwa wasiomjua Mungu watashangazwa na kufurahishwa kwa kusikia kutoka midomoni mwa Mwokozi, kadiri mlivyonitendea mmojawapo wa hao ndugu zao walio wadogo, mlinitendea mimi. Ni furaha iliyoje itakayokuwa katika ule moyo wenye upendo mkuu kwa kadiri wafuasi wake watakapoangalia juu kwa mishangao na furaha kwa ajili ya maneno yake ya kuwakubali na kuwakaribisha. Hiki tunakiita kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote au Desire of Ages, ile sura ya 637 inayokuja kuzungumziwa katika Mathayo sura ya 25 pale watakapokuwa wanatenganisha kondoo na mbuzi. Kisa hicho ni kizuri sana. Nenda kasome katika kitabu cha Biblia au kasome katika kitabu cha Desire of Ages au Tumaini la Vizazi Vyote, hapo utapata kuelewa kwa undani. Sasa tuangalie kitu, kwa nini Mungu anasisitiza matendo? Mungu anasema kwamba nia huyapa sifa matendo. Hilo ndio jambo la kuelewa kwamba nia huyapa sifa nini? Matendo. Ukiwa na nia itakupatia sifa matendo yako. Katika siku ya hukumu, baadhi watatetea matendo lao hili jema na hilo kuwa kama sababu itakayowafanya wastahili kufikiriwa. Watasema, niliwaweka vijana katika shughuli za biashara, nilitoa fedha kuanzisha hospitali nyingi, nilisaidia kukidhi mahitaji ya wajane na kuwaleta maskini nyumbani kwangu. Ndiyo, lakini nia yako ilichafuliwa sana kwa ubinafsi kiasi kwamba tendo hilo halikukubalika machoni pa Bwana. Katika yote uliyoyafanya, nafsi ilijitokeza wazi sana. Ubinafsi ulijitokeza wazi sana. Hicho ni kitabu cha Ellen White Manuscript katika ule mwaka 1906 page namba 53. Na nia ndiyo huyapa sifa matendo yetu, ikiyatia muhuri wa aibu na thamani ya juu ya uadilifu. Tunakuwa na nia ya kutenda matendo mema na tunashindwa kuyatimiza. Kwa mantiki hiyo, tunajiwekea mzigo kwetu sisi wa kudaiwa. Kwa hiyo wewe kama mpendwa unaitwa, unaombwa ujitoe ili Mungu atakapokuja akukute ukiwa tayari. Maana ya muhuri wa Mungu. Hebu tuangalie ni nini maana ya muhuri wa Mungu kwa undani zaidi. Kama tulivyosoma kule, tumekwisha kueleza kwa undani zaidi juu ya muhuri wa Mungu. Tunaweza tukasema kwamba mara tu baada ya watu, Ellen White anasema katika vitabu vyake. Naomba kwanza tuachane na kitabu cha Ellen White, tuje kitabu hiki cha Bible Commentary cha Waadventista wa Sabato volume 4. Kinasema mara tu baada ya watu wa Mungu kutiwa muhuri katika vipaji vya nyuso zao, sio muhuri au alama yoyote iwezayo kuonekana, bali ni kutulia katika ukweli kiakili na kiroho kiasi cha kutoweza kuyumbishwa mara tu watu wa Mungu wanapotiwa muhuri na kudaiwa kwa ajili ya kupepetwa. Tukio hilo linakuja kwa hakika, limekwisha anza tayari. Tena katika hicho kitabu Bible Commentary volume 7 page namba 980 inasema kwamba muhuri wa Mungu aliye hai unawekwa juu ya wale ambao wanaitunza Sabato ya Bwana kwa uangalifu mkubwa.
Hiyo ni jambo la kuweka akilini kwanza. Lakini katika ile niliyosoma nukuu hapo, hii hapa nukuu ya Sabato hiyo, tunasema kauli hii, mwandishi anasema kauli hii na zingine kama hiyo inapaswa kueleweka kwa kuzingatia aya zilizonukuliwa hapo awali katika sura hii. Nadhani aya zote zipo katika sura hii, ikionyesha kuwa Mungu huwawajibisha watu kwa maarifa tu walionayo au ambayo wangeweza kupata. Anaendelea kusema wale watakaokuwa na muhuri wa Mungu katika vipaji vya nyuso zao lazima waitunze Sabato ya amri ya 4. Hicho ndo Bible Commentary hiyo volume 7 970. Tena Bible Commentary volume 7 hiyo 981 inasema utunzaji wa kweli wa Sabato ni ishara ya uaminifu kwa Mungu. Amri ya 4 peke yake katika zote 10 ndiyo iliyo na muhuri wa mtoaji mkuu wa sheria, muumba wa mbingu na dunia. Testimony to the Church volume 6, alafu na ule mstari na ile page namba 350. Ila kitabu hicho ni cha mwaka 1900. Alama inawekwa juu ya kila mtu wa Mungu kwa hakika, kama vile alama ilivyowekwa juu ya milango ya makazi ya Waebrania ili kuwahifadhi watu dhidi ya maangamizi ya jumla. Mungu anatamka tena, na aliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi ni Bwana Mungu niwatakasaye. Soma Ezekieli sura 20 mstari wa 12. Bible Commentary imeweza kufafanua kwa undani katika sura ya 900, katika chapter 900 page 967 volume 7. Kwa hiyo tabia yetu haina budi kufanana na ya tabia ya Kristo. Muhuri wa Mungu aliye hai utawekwa juu ya wale tu wanaofanana na Kristo kitabia. Wale wanaopokea muhuri wa Mungu aliye hai na kulindwa katika wakati wa taabu lazima waakisi sura ya Yesu kamilifu. Ellen White volume Ellen White page 71. Muhuri wa Mungu aliye hai hautawekwa kamwe juu ya kipaji cha uso wa mwanaume au mwanamke asiye safi. Hautawekwa kamwe juu ya kipaji cha uso wa mwanamume au mwanamke mwenye tamaa ya makuu au apendaye ulimwengu. Hautawekwa kamwe juu ya kipaji cha uso wa mwanaume au mwanamke wenye ndimi za uongo au mioyo ya udanganyifu. Wote wanaopokea muhuri lazima wawe ni watu wasio na mawaa mbele za Mungu, wateule wa mbinguni. Testimony to the Church volume 5 216. Kwa hiyo muhuri wa Mungu utawekwa kwa wale ambao wamekwisha kukubali tabia yao ifanane na ya Yesu Kristo. Katika kitabu kimoja kinaitwa kama nikisome hiki kitabu kinaitwa Sons and Daughters of God, Sons and Daughters of God, wana na binti za Mungu. Kinasema hivi: upendo hudhihirishwa katika utii, na upendo mkamilifu huondoa hofu yote. Wale wanaompenda Mungu wanao muhuri wa Mungu katika vipaji vya nyuso zao na hutenda kazi ya Mungu. Katika kitabu cha ni kitabu gani? Naomba nikisome. Testimony for the what? Ministers, eh? Yeah, Testimony for the Ministers. Kinasema kwamba ile mstari, ile peji ya 445, wale wanaoshinda ulimwengu, tamaa za mwili na mwovu ndio watakaopendelewa na ambao watapokea muhuri wa Mungu aliye hai. Je, tunajitahidi kwa nguvu zetu zote tulizopewa na Mungu ili kufikia kipimo cha utimilifu cha wanaume na wanawake katika Kristo? Je, tunatafuta ukamilifu wake tukijitahidi daima kwenda juu na juu zaidi, tukijaribu kufikia ukamilifu wa tabia yake? Wakati watumishi wa Mungu watakapofikia hatua hii, watatiwa muhuri katika vipaji vya nyuso zao. Malaika aandikaye kumbukumbu atatangaza imekwisha. Wale walio mali yake kwa njia ya uumbaji na kwa ukombozi watakuwa wakamilifu katika yeye. Na Mungu akubariki. Hiyo ni Selected Message Book 3 page 427 cha mwaka 1896. Mungu akubariki sana. Karibu tena kesho kwa ajili ya kuendelea kumalizia kitabu chetu ambacho tumekianzisha tunaposoma Chapa ya mnyama na kuielewa.